Anajua kupika, anajua kurima, anajua kurima, anajua kudansi, anajua kupika, anajua kurima. Yeah. Can Boy number one. Thank you, my grandmother. Yeah.
Ndiyo mwanetu, katika nyimbo yako ya mtoto, katika vesi yako ya mwisho umesema "thank you my grandmother", lakini katika kuoji hujataja chochote kuhusu grandmother. Hivi kuna siri gani hapo eh? Hem, tuambie kidogo.
Kwanza niseme niombe radhi kwa sababu ni mtu muhimu ambaye nimekuwa naye katika ukuaji wangu au amenilea baada ya wazee kutangulia mbele zake, na ni mtu ambaye amenisaidia na pia anazidi kusapoti katika mziki huu unaofanya. Ndugu wengine wanakaa pembeni, lakini yeye anasapoti, ananiombea, ananipa baraka, ananitia moyo, kwa sababu ndo maana unaona ile katika vitu vyangu siwezi kumsahau. Ni mtu wangu muhimu sana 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 sana, japokuwa umri wako umeenda, lakini kuna vitu ambavyo anavijua na anatamani siku moja aone nipo katika lenki fulani ambazo zitamfanya hata yeye ajifariji, bwana, nimemtoa mtu fulani na amekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndo maana ninazidi kumtaja na nitazidi kumtaja, na natamani siku moja hata nikiwa na jina kubwa watu wamjue na wajue kitu gani alikifanya na wafate mifano yake na njia na taratibu, ili aweze kuwa katika historia za watu waliomtoa msanii. Nadhani itakuwa ni vizuri sana.
Tio, unawaambia nini au unawaahidi nini mashabiki zako wategemee?